Hapo sasa mimi kuhusu mtoto, ona mtoto. Mimi kuhusu mtoto yani hata na uzito gani? Yani mimi hata labda tusikopima. Hata na kilo si ngapi. Yani mimi mtoto alikuwa anaruka, yani nataka nipige naye hivyo hii.
Hivyo hivyo.
Yani haina cha uzito na haina maya sikopima.
Au vipi? Ni kisasi au ni bifu tu binafsi ambazo mnazo?
Mimi niko fresh. Hamna, sio bifu wala hamna bifu. Bali ni mchezo tu.
Au vipi?
Yani huu ni mchezo.
Bana, historia yako ni kubwa kidogo kwenye mapambano ambayo yamepita.
Ila sio bifu. Yeah.
Ili pambano umejipangaje kwanza?
Kwanza cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bwana? Kutupa uzima mpaka siku hii ya leo, tarehe ngapi leo?
Leo tarehe, yes.
16. Ya, mpaka leo tarehe 16. Maana hapa zibaki muda mchache, au sio bwana?
Muda mchache.
Mimi kazi yangu nadhani Blue Fire timu mchanjo. Wao wenyewe wananijua kazi yangu.
Wanakujua.
Sinaga kazi mbovu, sinaga mbambamba. Hasa hapo wadogo zetu kama hawa sisi ndo tunawataka. Kwa sababu huyu anakuja vizuri. Yuko vizuri. Sio ndezi. Ushanielewa? Yaani sio ndezi. Ila sasa mimi sasa mchanjo. Mimi kiboko yao hawa wanayekuja machipkizi hawa. Ndio mimi kiboko yao. Mimi ndo nawataka hawa wanachipukia. Sasa wanavyoniomba kama hivi ndio inakuwa ndo vizuri. Yaani ndio kuna noga. Kwa hiyo mwenyewe nimependa, nimefurahi yani kukutana na mdogo wangu.
Au vipi?
Sababu ni mdogo wangu.
Mimi pia nimeangalia mapambano yake Ally Sewe. Yuko vizuri sana kwenye kubadilisha mifumo na vitu kama hivyo. Yaani ndani ya ulingo yuko vizuri sana. Utaweza kumudu kweli?
Sasa wewe ukiniambia mimi nitaweza nikamudu unakuwa unakosea. Sababu kwa nini ameweza mechi ngapi? Wewe umeona mechi ngapi kacheza? Ngapi?
Kapigana mechi nyingi kwenye historia.
Hamna. Wewe utakuwa muongo. Mimi nafuatilia. Kwenye box wengi, kwenye sikiza nikwambie sasa.
Unachoulizia ni game za ndani, game za ndani za nje.
Yaani nje hajaona kucheza mechi hata moja.
Nje ndo hana uzoefu, ila ndani anawajua kabisa jinsi ambavyo mlivyo.
Hana hata moja. Na hata ndani yenyewe ana mechi kadhaa. Sasa usitake mimi niongee, ushaelewa? Sababu ana mechi 5 tu. Ushaelewa?
Uzoefu kapata sasa.
Kwenye mechi 5 huwezi kupata uzoefu.
Kwa nini?
Mimi ndio nakwambia. Mimi nina mechi zaidi ya 40 na kitu. Alafu za mechi kibao. Ila za kikubwa ni tombe Mungu, tombe uzima, au sio bwana? Naye kajiamini, naye kajipanga, si ndio? Ndio vizuri. Na mimi ndio nimejipanga.
Umejipanga. Kwa maelezo yako inamaanisha kwamba hata historia pia inaweza ikawa inakupa uaminifu kwamba ili pambano unaweza ukalichukua.
Yaani historia kwa vipi?
Kwamba unamlinganisha kwamba bwana Ali bado dogo sana, amepambana mapambano matano. Na ukiangalia mapambano matano yote amechukua.
Yaani ndio maana yake. Ana dogo. Ndio maana yake. Yaani mimi hapa ona mimi. Sio kama labda najisifu sana, au sio? Ila vyama ambavyo nimepitia mimi au njia niliyopita mimi, hamna bondia yoyote anaweza kupita njia yangu mimi, ushaelewa? Kwa hiyo mimi njia yangu mimi ya kipekee yangu. Alafu kwangu yeye mwenyewe leo kwamba kwangu mimi no way. Kwangu mimi hakuna njia, hakuna njia, ila sitaelekeza marefali na majaji.
Hakuna njia.
Kwa sababu nchi yetu wote. Ushanielewa? Nchi sio ya mtu mmoja, sio ya mtu mmoja.
Ya mtu mmoja.
Sitaeleza marefali na majaji. Ushaona? Wafanye haki.
Yafanye yao.
Yaani inachotakiwa kifanyike haki.
Au sio?
Promoter husiki wala nani husiki. Ila majaji na marefali tunawajua.
Sawa.
Tunawajua vizuri.
Vizuri. Tukiacha labda kipengele cha marefali na majaji, kipengele kingine maliza kabisa ili usije ukaleta sababu.
Sababu? Yaani mimi nileta sababu.
Kwa sababu hii ni umetoa kabisa, yani sababu kwamba wasije wakasema bwana KO au point amechukua kwa sababu marefali wamembeba. Toa hicho kipengele labda cha marefali ambacho umesema, au mapromota labda anaweza kawa anamjua Ali na vitu kama hivyo. Sababu nyingine ambayo unaweza kaona kabisa hii inaweza ikaleta shida.
Yaani hamna sababu yoyote zaidi ya marefali na majaji tu mwanangu. Ushanielewa? Yaani marefali na majaji ndio ina session kubwa. Ushaona? Ila mimi ninachotaka mimi na mtoto, watu wachie wawili tu ulingo.
Ulingoni.
Watu hao.
Watu wawili.
Yaani mtubee tu, alafu ulingo utafanyaje?
Utaongea.
Utaongea.
Kwenye hizo raundi 8 unaona atachukua raundi ngapi kati ya hizo ambazo zitakuwepo hapo?
Yaani jinsi anavyokuja yeye. Anavyokuja, mimi ndo nitavompokea bwanangu, ushanielewa? Anavyokuja mimi ndo nitampokea.
Utampokea.
Ndo nitampokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi maandalizi yangu yako fresh. Yaani fight hata kusema sasa hivi tuve glove hapo. Hata sasa hivi tuve glove tu twende nyuma hapo.
Sawa, si upo Ali?
Yaani mimi niko fresh. Niko fresh, ushanielewa?
Ali anasema huruma sio malezi, huruma sio malezi.
Kwa sasa mimi ninachomwombea yeye uzima tu ifike, ushanielewa?
Kula kwa jasho.
Kwa sababu unajua kila mmoja ujue ana maono yake, ushanielewa? Kila mmoja jinsi anavyoona. Au unasemaje? Yaani ndio Mungu alivyokuwa fundi. Kila mmoja ana maono yake na kila mmoja ana mtazamo wake. Na kila mmoja ana fikra zake. Lakini wote ni binadamu, wote viumbe. Ushanielewa? Ila mimi nikionyesha kwamba mimi ni uzima tu na kumwombea mpinzani wangu.
Tarehe 24 tuingie kwenye uli. Haina nini la nini pale, uwezo ndio huo.
Au vipi?
Yaani uwezo pale ndio uongee. Mikono ndio iongee.
Iongee.
Ya.
Lakini wengi wanasema kwamba kwa mfumo ambao anautumia Ally Sewe ni tofauti na wewe ambao unautumia kwenye mapambano. Wengi sana kula inaangukia kwa kule. Hebu waaminishe watu kuelekea tarehe 28.
Yaani kula inaangukia hapo nasema.
Inaangukia kwa Ali, yani wanakuona kabisa unapoteza.
Ndio vizuri. Yaani kama mimi ndo napoteza.
Waaminishe sasa.
Na mimi ndo nataka, yaani wao ndio wanavyoona.
Nimuite Ali hapa.
Umuite si hapo dogo.
Ali.
Kwani yuko mbali?
O Ali. Ali, kuna mtu kautaka huku Ali.
Wewe kama nini?
O Ali.
Naye unamuita yupo.
Njoo bwana. Njoo mwanangu, njoo. Bwana, umesikia tambo za blaza?
Nimemsikia.
Ah, blaza, mbona kinyonge kwanza?
Yani
Umefunga au saizi uko kwenye wakati gani? Kwa Kwaresma au Ramadhani?
Huyu sio promoter bwana.
mimi nimefunga.
Umefunga.
Yeah.
Kwa utaingiza huruma hiyo tarehe 28 au utakuwa tayari ushamaliza mfungo mambo yote hakuna?
Nitakuwa nishamaliza. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu hiyo siku ifike salama. Tuonyesha mchezo mzuri.
Sawa, turudi kwenye kitu ambacho amekiongea blaza. Amezungumza vitu vingi sana, ametoa kabisa malalamiko kama kutakuwa na promoter labda kaingilia kati au nani referee kubeba, yeye kwake itakuwa sio kigezo. Anaona kabisa na kubutua, ni kweli?
Sasa sijajua muonekano wake kwa sababu kila mtu anaongea anachojua yeye. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi ya kuongea hapa. Naomba Mwenyezi Mungu tufike salama, hiyo siku ya pambano na mpinzani wangu ifike salama.
Anasema bado mdogo sana kwenye hili game. Inaweza kuwa pia umekuwa ukimfuatilia sana kwenye mapambano yake sana ambayo amepiga nje na ndani. Kwako wewe unasemaje? Labda uweze kumdondosha.
Wapi nje na wapi?
Kwa sababu mafanikio siku zote itabidi tucheze na mtu aliyokuzidi. Kwa hiyo mimi kama naenda kuchallenge naye. Kwa hiyo tutajua hiyo siku tarehe 28 ikifika.
Inawezekana ni game ya 5 au ya 6 kwenda kushinda ushindi. Je, inawezekana ni uhakika kabisa ukashinda au lolote inaweza likatokea kwamba tusubiri tarehe 28?
Tusubiri 28 lolote inaweza likatokea, maana hiyo ni mchezo.
Mimi nataka tuonyeshe hapa na mwanangu kwanza hapa kwa sababu hapa mmetoka kupima afya si iko fresh.
Ndio, na ipo Ipo good.
Iko fresh. Gloves zipo au hivyo hivyo kavu kavu?
Vyovyote.
Vyovyote. Unaruhusu blaza?
Ah, poa tu.
Si ndio?
Unasema Unasemaje?
Si ndio? Blaza, wewe unamlinda au ni nani?
Mimi ndo kocha yake.
Ni kocha yake.
Yeah.
Ni kocha yake kabisa.
Yeah.
Una asilimia ngapi za kumpa nani 98.
98. 100 kasoro 2.
Kwa nini 98?
Naamini kazi yangu mimi. Yeah.
Sasa anaonekana bado bwana mdogo. Mimi nilivyomuona kwenye picha Haidari Mchanjo nikasema bwana blaza atachukua ubingwa kirahisi sana.
Yaani Ali ni wa mdogo kiumri. Kiumri kweli ni bwana mdogo. Lakini shughuli yake wenyewe wanajua.
Shughuli yake.
Wenyewe wanajua.
Si ndio?
Yeah.
Unamwamini vipi wakati amepambana ndani, yule amepambana hadi nje kabisa?
Alikalili jabali kunoga. Bichi pale kilichomtokea wenyewe waliona na Haidari alikuwa shahidi. Kwa na Haidari naye anakalili kitakachomtokea mimi sijui, atajua mwenyewe.
Atajua mwenyewe.
Hiyo tarehe 28 ya.
Sawa, mmejiandaaje zaidi kuelekea hiyo tarehe 28 kabisa ili tumalize kabisa kwamba watu ambao wanamfuatilia Haidari na Ally Sewe.
Mashabiki waje kwa wingi. Waje kuona show.
Waje kuona show.
Yeah.
Sawa. Mimi bondi na wasiwasi na Ali wana. Unaona brother ananiambia mikono inawasha. Mbona bondi yako kapoa sana?
Unajua nikwambie. Sisi tulikuwa tunafundisha nidhamu mabondia wetu jimu, kuanzia jimu mpaka kwenye maisha ya kawaida. Haidari ni kaka mkubwa kwa Ally Sewe. Lakini sasa kwenye kazi yani ujamaa ukagashari siku zote, si unajua?
Noma.
Yeah.
Michanganyo kidogo hali utaziweza jebu za blaza hapa? Jebu kidogo ataweza kuzuia.
Bwana, yani yeye yani ona i game. Ona game, yani game itakuwa kama ile picha ya Tai Chi ya Jet Li. Unaona picha ya Tai Chi ya Jet Li? Ajikuta yupo kata hapa anauliza nani kauzwa na nani, lakini yupo kwenye mapambano. Ushaelewa? Ndio kitu cha mdogo wangu. Hapo sasa sio kwa huyu tu. Sio kwa huyu, sio kwa huyu. Wananifuatilia ni wengi tu. Wadogo zetu wapo kibao, au sio bwana? Yaani mwingine kama hata mimi, yani mimi ndo kiboko yao. Namba D zinazokuja, namba D zozote zinanisikia. Namba D, mimi yani mimi milango ipo wazi. Au sio bwana, mimi sio wazi.
Yoyote.
Tafuta promoter, namba D yoyote, no, ila kwamba uwe na rekodi nyota 1, 1.5, hapo uhakika. Namba D yoyote, zipo nyingi. Au sio bwana? Yaani mimi hapa nipo tayari kupigana na wadogo zangu sababu hao ni wadogo zangu. Tutapeana chai.
Mbona jamaa anaongea sana, wewe uongee chochote? Umekubali unyonge au?
Tutapeana hayo.
Nimekubali unyonge.
Umekubali? Mimi sitaki kuamini bwana, hebu toa neno bwana.
Mimi sina maneno mengi. Sina maneno mengi ya kuongea.
Wamemponza.
Huyu kapangwa. Huyu amemponza, huyu kapangwa.
Kuna chama lolote ambalo umekuja nalo labda aongee kwa niaba yake ili tuelewe?
Nimekuja na Faza.
Faza. Ndio huyo au mwingine yuko wapi hapa? Faza. Faza njoo tumalize bwana, kijana wako namuona kidogo kama hayuko vizuri hivi tarehe 28 msije mkaleta malalamiko.
Malalamiko gani hapo? Malalamiko gani?
Anaongea kinyonge hapo, namuona kabisa Haidari kachanganya hapa, natamani hata pambano liwe leo.
Sikia, huyu ni mtoto wangu wa nne. Na respect kwetu ni kitu muhimu sana. Hata ndugu zake ukiwaona ni hivyo hivyo, sio waongeaji. Mchezo wa ngumi uko mdomoni. Mchezo wa ngumi uko ndani ya ulingo.
Uko ndani ya ulingo. Kwa hiyo tutegemee
Yaani unaona mpaka tukamwambia nenda kacheze. Kwa hiyo tumemwamini nenda kacheze.
Au vipi?
Mchezo, yaani mimi ninavyojua mimi kwenye mchezo anaojiandaa vizuri ndo anashinda.
Au vipi? Sawa. Bwana, huyo ni baba mzazi wa Ally Sewe. Hapa nipo na Haidari Mchanjo, hapa nipo na Ally Sewe. Bwana, huruma sio malezi. Boom di theater man, call legendary good of good phase. Stako di never end. Bwana, Rushuli TV tutakuwepo live kurusha ili pambano ni tarehe 28 usiku wa Majabali. Nataka niwahoji wanangu wengine pia kuelekea tarehe 28. Kuna nini? Wewe unafagilia. Wewe unafagilia. Haidari kapoa hapa, namuona Haidari.
Ali.
Ali.
Haidari.
Au vipi? Baridi. Tunaona.